SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Wengi watajiuliza hapa, kwa nini kuna uhusiano wa kujifunza kozi hii wanyama na binadamu? Ndiyo, kwa sababu sisi tunaishi na wanyama, wanyama wanaweza wakatengeneza maradhi. Nimeelezea vizuri dhana ya zoonotic hapa. Alafu sisi kama hatuna wataalamu hawa wa kuweza kupima nyama inayokwenda sokoni, unaweza ukajikuta tumebeba magonjwa ya wanyama tukaanza kuugua sisi. Kama sisi hatujui namna ya kuwatunza wanyama ili magonjwa hayo yasitufikie, ama tutawatengenezea magonjwa mengine au tutayapata huko huko, kwa sababu tutashindwa kuwapatia zile kinga zao wanazohitaji wazipate kiafya, ili hata wakishambuliwa na magonjwa au maradhi wasiweze kutengeneza mlipuko, kwa sababu sisi tumejikinga na tumewakinga wanyama wasikutane nao maradhi. Kwa hiyo ndio maana wataalamu hawa wanawekwa pamoja kwenye hilo darasa, wasome, waelewane, watasaidianaje kuhakikisha afya ya wanyama na afya ya binadamu yote inafuatiliwa na hakuna anayempelekea mwenzake tatizo la kiafya. Ndugu washiriki, matumizi ya takwimu zenye ubora katika ngazi za chini ili kuweza kufanya maamuzi yenye ushahidi wa kisayansi bado ni changamoto katika halmashauri zetu. Yaani takwimu ndio zinakuambia wewe nini kesho yako. Lakini takwimu ni changamoto kubwa sana, si tu kwenye sekta ya afya, sekta nyingi Tanzania. Watu wanaingia kazini, wanatoka, takwimu za umefanya nini hajui, hata format ya kufanya analysis hana. Ukimuuliza nipe trend tu ya miezi mitatu iliyopita haelewi, anakwambia nenda kwenye mfumo. Yeye anarusha taarifa kwenye mfumo, kama anao mfumo ameziacha hapo. Huo sio utumishi uliotukuka na huo sio utaalamu. Lazima takwimu hizi uzizalishe, uangalie ubora wake, uzihakiki na uzisome zina fumbo gani ili ufumbue. Vinginevyo utakutwa na matatizo ambayo Mungu ameshaweka siri zake kwenye takwimu, ila wewe huna shughuli na takwimu.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.